Ningependa pia kutoa taarifa kuwakumbusha mashabiki na wanachama wa Yanga namna ya kulipa kulipia ada yako ya wanachama ili uweze kujiunga rasmi na kwa maana ya kwamba ni mwanachama wa klabu. Mpaka sasa, hadi sasa tunaweza kufanya malipo haya kupitia mitandao miwili ya simu, kwa maana ya mtandao wa Vodacom na mtandao wa Tigo. Lakini jitihada zinaendelea na hivi karibuni tutakuwa pia na uwezo wa kulipia ada hizi kupitia kampuni ya Airtel pamoja na Zantel. Lakini kwa kupitia Vodacom, basi utaenda kwenye menu ya Vodacom ya kawaida ile nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha utachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utachagua namba 4 tena, weka namba ya kampuni. Utahitajika kuweka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ambayo utaweka, ambayo ndio itakuwa namba ya kampuni ya Yanga ni 888844 au 888844. Hiyo ndio namba ya kampuni ambayo unapaswa kuiweka. Baada ya hapo utatakiwa kuweka namba ya kumbukumbu. Namba ya kumbukumbu ya malipo. Hapa ni muhimu kuweka namba yako ya simu. Ile namba yako ya simu itakuwa namba ya kumbukumbu ya malipo. Na hii itasaidia kwamba ule ujumbe utakao kutambulisha kama umelipa utatumwa kwenye namba hiyo. Baada ya hapo utalipia kiasi cha shilingi 29,000 kama nilivyosema, ambako 29,000 mfumo wenyewe sasa utazitenga kwa maana ya kwamba 24,000 utakuwa umelipia ada yako ya wanachama kwa mwaka mmoja ambao ni kipindi cha Januari mpaka Disemba, na shilingi 5,000 itakuwa ni ada kwa ajili ya kupata kadi yako ya wanachama. Na kadi hii kama tulivyosema huko awali kwamba ni kadi yenye thamani kubwa, ni kadi madhubuti, kadi imara ambayo itakuongezea thamani wewe mmiliki wa kadi hii, sio tu kwa maana ya kadi ya wanachama, lakini itakupa fursa mbalimbali, mojawapo ikiwa ni pamoja na kuweza kuingia kununua tiketi za kuingia viwanjani. Kama tunavyofahamu au tulivyoeleza wakati wa uzinduzi wa zoezi hili ni kwamba klabu ya Yanga imeingia ubia ushirikiano na kampuni ya Ncard, ambao hawa Ncard wamepewa dhamana na serikali ya kutoa tiketi za kuingilia katika viwanja vya mpira. Kwa hiyo ukiwa na kadi hii hulazimiki tena kununua kadi ya Ncard na kuweza kukata tiketi kupitia kadi hiyo. Basi kadi yako hii ya wanachama na baadaye pia kadi ya mshabiki inaweza utaitumia kama namna ya kununua tiketi yako na kuingia nayo uwanjani. Gharama yake ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa ujumla mwanachama atapaswa kulipia shilingi 29,000 ili aweze kusajiliwa. Baada ya kumaliza process hizi za malipo, utapokea ujumbe kutoka katika mjumbe wa simu yako kwa kusema kwamba umelipa katika klabu ya Young Africans Sports Club. Baada ya kufanya malipo haya na baada ya fomu yako ya kujaza fomu yako kwa ukamilifu, fomu ile itasajiliwa katika mfumo, na baada ya kusajiliwa utapata taarifa, ujumbe mwingine kwamba sasa umesajiliwa kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Na kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Tigo, utaingia kwenye menu ya Tigo ambao ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, na watachagua namba 4 kwa maana ya lipa bili. Baada ya kuchagua namba 4 lipa bili, watachagua tena namba 3, ingiza namba ya kumbukumbu, namba ya kampuni. Namba ya kampuni ambayo utaingiza hapa ni ile ile ambayo nimeitaja awali ambayo ni 888844 ama 888844. Ukishaweka namba hiyo utatakiwa kuweka namba ya kumbukumbu ya malipo. Namba ya kumbukumbu ya malipo ni namba yako ya simu tena. Utaweka namba yako ya simu kama ndo namba ya kumbukumbu ya malipo. Na baada ya hapo utakamilisha zile taratibu nyingine za kawaida za kuweza kukamilisha muamala huu, na vile vile utapokea ujumbe wa simu kutoka Tigo kwa kukufahamisha kwamba umelipa bili hiyo kwenda Young Africans Sports Club. Lakini kuna baadhi ya watu, kama tunavyofahamu mitandao ya simu Tanzania ipo mingi. Kuna wengine kwa sasa hivi tunavyozungumza hawana namba za simu za Tigo wala Vodacom. Swali linakuja, je, hawa wanawezaje kufanya malipo? Kama nilivyosema, taratibu zinaendelea kukamilisha mchakato wa kuwajumuisha wenzetu makampuni ya Airtel pamoja na Zantel na mengine. Lakini kwa wakati huu hawa pia fursa wanayo kwa kupitia watu. Mtu anaweza kwenda kwenye tawi akaomba kiongozi wa tawi aweze kumlipia kwa niaba yake, aidha kwa kumhamishia fedha kwenye simu yake au kwa kumpa fedha taslimu na yeye akaziweka katika simu yake.
Kwa kama mtu yeyote kwa sababu nyingine yoyote ile, labda anamlipia mzazi wake, anamlipia rafiki yake, lakini kama unamlipia mtu mwingine yoyote, basi itapotakiwa kuweka namba ya kumbukumbu ya malipo, unapaswa kuweka namba ya simu ya yule unayemlipia. Kwa mfano, wewe una mtandao wa Tigo, unanilipia mimi ambaye sina namba ya Tigo, namba yangu ni ya Airtel. Utakapotakiwa kuweka kumbukumbu namba ya kumbukumbu ya malipo, namba ya kumbukumbu ya malipo, itabidi uweke namba yangu mimi ya Airtel. Na ule muamala utakapofika sisi kwetu katika mifumo yetu utatujulisha kwa urahisi kabisa kwamba malipo haya yamefanywa na namba hii ya Tigo, lakini kwa ajili ya malipo ya mtu mwenye namba hii ya Airtel. Na huyu mtu kwa namna moja au nyingine atakuwa ameshajaza fomu yake, na katika fomu yake ameweka namba yake ile ya Airtel. Kwa fedha hizo zitakwenda kuwa attached au kuunganishwa na mwanachama huyu mwenye namba ya simu ya mtandao mwingine. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba kwa kuwa umeshindwa kuwa na line ya Tigo au Vodacom kwa sasa, basi fursa ya kulipa ada yako haipo. Hapana, fursa bado ipo kwa kutumia njia hizo nilizoziainisha hapo. Kwa hiyo baada ya kufanya kukamilisha malipo haya, ina maana wewe sasa umetambulika rasmi kwamba ni mwanachama wa klabu ya Yanga, na baada ya fomu yako kusajiliwa katika mfumo wetu wa kidigitali, utapokea message ya kusema kwamba umesajiliwa rasmi kama mwanachama wa klabu ya Yanga na unasubiri kadi yako. Mara tu baada ya kadi zitakapokuwa tayari zimeshatengenezwa, ambapo kadi hizi zitakuwa na picha za wanachama, mtapata tena ujumbe mwingine kupitia simu yako kusema kwamba sasa kadi yako iko tayari na uwasiliane na tawi lako kwa ajili ya kuweza kupata kadi yako.